Bwana, shirika hili linalosimamia magonjwa Kenya bwana limeweza kutoa takwimu zao hapa na limeweza kutoa takwimu za ugonjwa huu ambao hauna dawa unajulikana kama vile ukimwi, ambao ni ufupisho tu, lakini kwa kiurefu ni ukosefu wa kinga mwilini. Bwana, maeneo ya Kenya pale wameweza kutoa takwimu zao na kuonyesha ni upande gani ambao unaongoza kwa maambukizi ya ugonjwa huu. Nitakwenda kukuelezea vile ambavyo takwimu zimeenda, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa burudani na full mizuka kabisa. Ni kuwa tuende kwenye hoja sasa, mtazamaji, tusipoteze wakati. Katika takwimu hizi ni kuonyesha kwamba maeneo ya Kisumu mtazamaji, kama unakujua maeneo ya Kisumu kule, Kisumu iko upande wa Kenya kule, ndio inaongoza sana kwa idadi ya juu, kama inaongoza sana kwa idadi za juu kabisa, sababu ukiangalia hii ndo inafanya vitu ambavyo vinasababisha maskani kama huku kuenea kwa ugonjwa hii, sababu ukiangalia unaambiwa kwa maeneo ya Kisumu wanaongoza kwa takriban ya watu 1,350,055, mtazamaji. Hao ni watu ambao wanaishi na magonjwa haya ya ukimwi katika maeneo ya Kisumu pale. Sasa twende kwenye takwimu zingine. Sasa ukiangalia upande wa Homa Bay, Homa Bay inaongoza kwa 170,000 na hata Migori inaongoza kwa 105,000, mtazamaji. Sasa sijui takwimu za maeneo ya kwenu zinasemaje, sababu ukiangalia huku upande wa Kisumu, Homa Bay na Migori ndo ambayo visa hivi vinaongezeka, na sababu mtazamaji, nitakwenda kuelezea sababu ambazo zinafanya mpaka maeneo pale ugonjwa huu unazidi. So unajua pale ni karibu na lake, ni karibu na mto. Sasa watu wengi wanavua samaki pale, lakini ninasikia kama wewe ni mwanamke na unataka samaki na hauna pesa, basi inabidi uweze kupeana utamu pale. Unapeana utamu halafu unazidi kupewa samaki wengi tu, hadi na wengine unaweza kula na wengine unaweza kwenda kuuza. Yaani hapa wadada wanapeana utamu sababu wapate samaki. Bwana, dunia hii ina mambo. Ni maeneo ya Kenya huko, tunaambiwa Kenya huwa kuna visa vingi ambavyo vinatokea, basi visa vyenyewe ndio hivi. Mtazamaji, kama unahisi ya kwamba takwimu hizi haziko sawa, unaweza ukandondoshia comment pale kupitia comment section ya Umbea Media TV, ama pia kama unaona kilichoongelewa ni sahihi, basi dondosha comment pale kwenye comment section ya Umbea Media TV. Bwana, upande wa kwenu huko takwimu zinasemaje? Kwenu maambukizi yako kidogo ama yapo mengi? Unaweza ukatuandikia mtaa wako pale ili tujue, tujiweze kujihadhari na mapema. Unaambiwa jihadhari, jitahadhari kabla ya hatari, yani prevention is better than cure kwa jina la kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa wale wa ndugu zangu wa Swahili basi ni jitahadhari kabla ya hatari yenyewe. Umbea Media TV, bila kusahau ni channel tu inayokuletea habari hizi zinazotokana na ulimwengu ama dunia nzima kama hivi.